Je, umewahi kusikia mtu akikwambia au kukulalamikia kwamba mimba yake inatishia kuharibika? Je, unajua maana yake ni ipi? Lakini pia unaweza kutambua mapema kivipi kwamba mimba yako inaelekea kuharibika? Leo utazungumzia ili kwa undani zaidi ili uweze kupata kujifunza vitu vingi zaidi. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana, lakini pia hakikisha una like lakini kusubscribe ili uweze kupata elimu muhimu zaidi kama hii. Na leo tutazungumzia mada yetu nyeti sana ambayo ni muhimu sana kwako, kwamba mimba kutishia kuharibika maana yake ni nini na dalili zake ni zipi. Unatakiwa kuvijua hivyo vitu ili uweze kujinasua kwenye hili janga la wanawake wengi ambao wamekuwa wakililia sana zaidi. Maana ya kutishia kuharibika kwa mimba nini? Mimba kutishia kuharibika kwa kitaalamu zaidi tunaita miscarriage, na hii ni hali ambayo mwanamke mjamzito anaonyesha dalili zinazoweza kuhatarisha au kumweka katika hatari ya kupoteza mimba yake, lakini mimba bado ipo tumboni na inaweza kuendelea kusurvive au kuishi kawaida. Kwa mara nyingi hutokea katika miezi 3 ya mwanzo ya ujauzito wa kina mama, na ni muhimu kuelewa kwamba sio kila dalili inamaanisha mimba inaelekea kuharibika, hapana, na inaweza ikawa bali ni tahadhari inayohitaji uangalizi zaidi kwako wewe ambaye tayari upo kwenye malezi ya mtoto kujifungua. Hii mara nyingi hutokea katika miezi 3 ya mwanzo kabisa. Ni nini dalili za mimba kutishia kuharibika? Dalili ya kwanza ni kutoka na damu ukeni. Hii ni dalili ambayo kwa kawaida zaidi wengi mmekuwa mkiiona, na hii ndio inayojulikana kwa wanawake wengi zaidi. Akiona damu anajua mimba inatishia kuharibika, au akiona matone ya damu au vimaji kahawia, hii ni dalili hatarishi sana. Lakini pia kuna maumivu ya tumbo la chini, hasa hasa ukiwa mjamzito au mgongoni utasikia maumivu ya tumbo. Lakini pia maumivu yanaweza kufanana na maumivu ya hedhi, hasa hasa utayasikia yakiwa makali zaidi. Lakini pia kuna kubana au kukaza kwa tumbo la chini, na hii ni mbaya zaidi. Lakini pia kuna hasa yanapokuwa au yanapokuja na kuondoka kama mawimbi. Hii hali huwa haikai kwa muda mrefu, unaweza ukaiona ikawa inatokea inakata, usiipuuzie, ni hali mbaya sana. Lakini pia kuna kupungua kwa dalili za ujauzito kama vile kupungua kwa kichefuchefu, maumivu ya matiti, lakini pia kupungua au kuongezeka kwa dalili za ujauzito huwa zinaweza zikatokea. Lakini pia ni nini unatakiwa kufanya ukiona dalili hizi? Kuna namba ambazo tunaziweka hapo, hakikisha unatupigia endapo utakuwa na tatizo hilo. Tunayo dawa nzuri ambayo inaitwa Penicare. Penicare ninaamini umewahi kuiona sehemu yoyote au umewahi kuisikia sehemu yoyote. Penicare ni dawa nzuri ambayo itakusaidia sana kurejesha hali yako endapo utakuwa umejikuta una dalili hizo. Ipo Penicare ya mjamzito na ipo Penicare ambayo sio ya wewe mjamzito, lakini hii ni Penicare ambayo inakuhusu wewe mama mjamzito. Ukiona dalili za mimba kuharibika, hakikisha unanipigia simu au hakikisha unakuja inbox ili niweze kukusaidia. Hii dawa itakusaidia kuondokana na hiyo changamoto ambayo utakuwa ipo nayo. Lakini pia jitahidi sana ukutane na mtaalamu wa afya ambaye atakuwa karibu na wewe ili kukupa ushauri wa haraka zaidi. Pumzika sana na epuka kufanya kazi nzito nzito ambazo zitakusababishia miscarriage kwenye ujauzito wako. Jitahidi sana uwe unapiga simu mara kwa mara endapo utakuwa unaona dalili hizi zinaongezeka. Ukiona zinaongezeka kwa haraka sana, hii dawa ambayo nimekuonyesha hapa itakusaidia sana. Ni dawa ambayo imesaidia akina mama wengi kurejesha furaha zao na kurejesha afya zao. Hakikisha unaipata hii dawa kama tayari umeona dalili kama hizo kwenye mwili wako. Na mambo ambayo unatakiwa kuyafanya kwa wanawake wengi ambao wanapata dalili hizi, bado wanaweza kuendelea na mimba salama na kujifungua na mtoto mwenye afya njema.
Penicare ambayo nimeweza kuonyesha hapo itakusaidia kurejesha haya yote, na ndio maana ni muhimu kuchukua hatua mapema badala ya kupuuzia hizi dalili ambazo wewe unahisi ni dalili za kawaida. Kwa ufupi ni kwamba mimba kutishia kuharibika ni ishara ya tahadhari kwamba unaweza kujiepuka mapema zaidi, usikae bila kufanya kitu chochote. Kama umejifunza kitu hapo, ni muhimu sana ku like, kushare video hii, lakini pia itawasaidia na wengine. Usisahau kusubscribe kwa elimu nyingine zaidi katika chaneli yetu ya Penicare Afya. Comment hapo chini kwamba wewe ungependa tuzungumzie mada gani inayofuata ili uweze kujifunza zaidi na zaidi, upate darasa zaidi.